29. Adija Karambo, kwa kimo ambacho nazungumza kiuhalisia, position ambayo wanacheza inaruhusu, kwa sababu kwenye basketball kuna position tano, kuna point guard, kuna shooting guard, kuna small forward, kuna power forward pamoja na center. Kwa hiyo kwa kimo chake bila shaka anaweza kuwa ni shooting guard ama point guard, ambacho kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba anaweza kuwa kama playmaker, lakini wakati huo huo anaweza kuwa kama shooting guard, anasaidia kushoot lakini pia kutoa assist na mambo kadhaa kwenye kudefense. 0-0 Elina Nasenga.
Elina Sinasenga na ndo amekuwa ana faida kwa upande wao Elina Sinasenga nyingi, ingawa ukiweza kutazama pointi 16 ambazo wamezipata asilimia kubwa zimefungwa na yeye.
Yes, basket. Ndiye aliyefunga pointi nyingi.
Wow.
Kongwe.
Yeah.
Kongwe Imelda Hango.
Imelda Hango vikapu 60 kwa vikapu 16.
Ni gap kubwa sana.
Gap kubwa sana
Huenda wakapigwa hata vikapu 100 kwa sababu bado dakika zipo za kucheza.
za kucheza. Hii ni kwanza kota ya pili.
Kwa hiyo walipoangalie bwana wasije wakaingia kwenye washangaa wakapigwa vikapu vingi vikafika hata 200.
Wakaibika.
Inaweza ikafika kwa sababu wako clinic, kwa sababu kila wanapofika Vijana Queens mara zote wamekuwa wana score.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi wajilinde kweli kweli, waangalie. Licha kwamba wana mabig men ambao nimezungumza hapa, Beatrice yupo pamoja na Yusta, lakini bado wameonekana kuto kufanya block nzuri, wameonekana kuto kufanya defense nzuri.
Na hii ni kwa sababu anazidiwa pia na maarifa, namna yao ya ukabaji unaonekana kutokuwa na faida. Ukitazama vijana wanazie man to man unaziona, lakini kwa Twalipo uzioni, na hii ndio inapelekea sana kikosi cha vijana kuwa na faida hiyo. Hata ukiangalia pia nyuso za wachezaji wa Twalipo wanaonekana wengi ni vijana wadogo wengi. Uzoefu pia unaonekana kuwa ni shida kwa Twalipo. Tazama nafasi ambazo wanazipata wanashindwa kuzitumia, wanapata nafasi ya kuwa free lakini mtu pia anakuwa ni shida. Mangalie Karambo. Yeah.